Nimewahi kujiuliza siku moja vile ambavyo Wakristo tumekuwa wepesi na watu ambao ni rahisi kudanganyika na kuendeshwa kama watoto tu au kama watu ambao ni wazee, yani watu ambao hawajui chochote. Na hii yote kwa sababu watu hawataki kujifunza kuhusu Mungu, watu hawataki kusoma neno la Mungu, watu wanapenda vitu virahisi, hawataki kulipa gharama. Nimewahi kujiuliza swali moja hivi, kwa mfano yule mtumishi ambaye anauza maji ya upako, anauza mafuta ya upako, anauza chumvi ya upako, keki za upako na vitu kama hivyo, wakati zinaandaliwa haupo, wakati wanaziombea haupo. What if kuna sumu imewekwa humo kwenye hayo maji ya kukua taratibu? Unaamini vipi huyu mtu? Imagine hamna kipimo kilichothibitisha. Okay, let's say ndio, vimepelekwa kwenye viwanda, vimepimwa, viko sawa kabisa, tayari wanavyo, wamevimiliki. Mtu akichoma kasindano pale akanyunyizia dawa fulani ya kukua taratibu taratibu, na ukajikuta umekunywa hiyo dawa na ukafa, unajuaje? Nimejaribu kuwaza mimi mwenyewe vile ambavyo Wakristo tumepumbazwa, yani tumekuwa kama wachanga, sijui niseme lugha gani unielewe. Waza hivi, mimi nakuuzia mafuta ya upako, nakuuzia maji ya baraka au maji ya upako, nakuuzia keki za upako, chumvi ya upako, lakini hujiulizi anayeniuzia vitu ananiuzia kwa hela. Kama angekuwa tajiri, kwa nini aniuzie chumvi ya upako? Kwa nini asingetumia yeye akawa tajiri? Kwa nini? Kwa hiyo watu wanadanganywa na wanadanganyika. Yaani anayekuuzia mwenyewe kakuuzia 5,000 chumvi ya shilingi 500 au 1000. Anakuuzia wewe ili ukawe na tajiri. Naomba nikuulize, toka umeanza kutumia maji ya upako ili uwe tajiri, umefika hatua gani? Umepiga hatua gani? Toka umeanza kutumia maji ya upako, umepiga hatua gani? Ukipona mguu unaumwa tumbo, ukipona tumbo unaumwa kichwa, ukipona kichwa unaumwa mgongo, ukipona mgongo unaumwa kitu kingine. Hujawahi kujiuliza mbona siponi? Sasa mimi najaribu kuwaza, kwa mfano, let's say ni mfano tu, simlengi mtu yoyote, ni mfano. Kwa mfano, mimi Dennis nimeingia mkataba na Freemason kwa mfano, na wakaniambia niwe natoa kafara kwenye kila maji, labda katika kila maji 1000 nayo yagawa maji 10 nidunge sindano hao watu wafe, ndio kafara ambayo pengine nimekubaliana nao. Alafu nikachukua sindano nikachomeka kwenye maji kwa juu huku kwenye funiko, nikanyunyiza pale pia, au hata pembezoni sehemu ambapo najua haitatoa, haitamwagika, nikatikisa ile maji nikachanganya. So katika watu 1000 watakunywa yale maji, kuna watu 10 ni sadaka yangu. Kwa kila maji 1000 kuna watu 10 wanakufa, ni sadaka yangu kwenye ulimwengu uliopo. Who knows? Who knows? So watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hiyo ndio kwa sababu ya uvivu tu. Hatutaki kumtafuta Mungu, hatutaki kumchimba Mungu na kumjua. Wanasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Tunataka vitu vyepesi tu, ready made, vitu ambavyo vimeandaliwa tupokee tu. Okay, nimejaribu tu kuwaza katika hali ya kawaida. What if kwenye kila maji 1000 kuna maji 10 ambayo yamedungwa sindano yenye sumu na unakufa taratibu? What if kuna dawa, wataalamu wanaelewa, kuna dawa inakuwa taratibu, inakuwa taratibu. So unajichomeka tu huko na unajikuta unajiona kama mimi ni mshabiki wa hivi vitu, ni vitu vya upako. Unatumia vitu vya upako, mwisho wa siku hauna hatua yoyote uliyoipiga. Naomba nikuulize, umeshawahi kuona ndugu wa mtumishi anayeuza maji ya upako, mke wa mtumishi anayeuza maji ya upako, au familia ya mtumishi anayeuza hivyo vifaa vya upako? Ulishamuona akinunua? Ulishamuona akitumia? So ninyi mmedanganyika. Ukiumwa unapewa maji ya upako, lakini mwenzako yeye akiumwa, mama yake akiumwa, hampi maji ya upako anayokuuzia wewe, anampeleka hospitalini. Wewe unatumia maji ya upako kwa sababu ya uvivu na ujinga ulionao, unaona ni sawa tu. Mimi si mtumishi, mimi sinakutana nao. Wewe unadhani kwa nini mimi sialikwi sana kwenye makanisa? Kwa sababu anajua mimi nikiona ujinga huwa nasema. Nakwambia ukweli kabisa, wewe ukiumwa tunakupa maji ya upako. Mimi na marafiki zangu enzi hizo, sasa hivi tumeshachanaga muda mrefu baada ya kuona misimamo yangu. Mimi na marafiki zangu ambao unashangaa ananipigia simu, Prophet, mama yangu anaumwa, naomba unisaidie, mara sijui mke wangu mjamzito anatakiwa akajifungua, amepitiliza siku. Wewe ukipeleka kesi ya namna hiyo unapewa maji ya upako, unaambia maji haya hapa, chumvi hii hapa katumie. Lakini yeye mke wake akipitiliza siku za kujifungua, anataka tuombe, sio tumpe chumvi au maji, tuombe, lakini pia anapeleka hospitalini. Wewe unapewa maji ya upako na unaaminishwa itakusaidia, na kwa sababu umeona fulani alitumia akamsaidia, unaamini, na ndio umepoteza baraka zako hapo. So unauziwa eti maji ya upako ya kukufanya wewe tajiri, alafu anayekuuzia ni maskini, hana hata chochote, anakuuzia wewe maji ya upako na unaamini kwamba haya maji ya upako yatanipa baraka. Kuna mtu mmoja alikuja na programu yake huko Dar es Salaam ya kuuza mafuta ya kufanya wewe tajiri. Mpaka sisi tuna matajiri wangapi? Kama kuna matajiri ambao wamejitokeza huko, na mimi waniambie, mimi nipeleke mafuta, niende kanunue mafuta.
Hakuna tajiri wa mafuta. Yaani huwezi kuwa tajiri kwa kununua mafuta. There are principles, kuna kanuni za kimungu. Labda kama kuna ulimwengu mwingine ambao ana operate huko hatujui. Lakini kama ni kwenye ufalme wa Mungu huku, hakuna mafuta ya kukufanya wewe tajiri. No. Mafuta ya baraka yapo, mafuta ya upako yapo, lakini upako haujawa specific kwenye hela. Unaweza ukawa na upako wa kukusaidia kuzalisha sana biashara, kuuza sana kwenye biashara, lakini sio tunapewa mafuta ya upako pa, alafu tunategemea usubiri baraka zije. No, unajidanganya. So anytime mtu akikwambia ana mafuta ya upako, jiulize, ushawahi kumwona mke wake ananunua pale? Kuna watu wanaoingiza sio kwenye visima, sio na nini na nini, mnaingia huko. Ushawahi kuona mke wake akiumwa anaingia pale? Mbona yeye akiumwa haingii pale, anaenda hospitalini? Lakini wewe ukiumwa unaambiwa ingia hapo. Na kwa sababu sasa ni mpango wa shetani kuwapumbaza. Mtu akiingia pale vipimo vinalipuka, jamani, natoka, natoka. Unasema maji yana upako, pole, maji yana upako. Ni mpango wa shetani, ni mfumo huo, ni moja ya mfumo ambao ibilisi ameuingiza kanisani kuwapumbaza, mshindwe kumtafuta Mungu. Kwani can't you pray? Huwezi kufunga, huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, huwezi kukaa ukajifunza kanuni. Mbona kazini mbona kazi unasomea? Unataka kuwa dereva, unaenda kusomea udereva. Unataka kuwa mhasibu, unaenda kusomea uhasibu. Unataka kuwa mtu wa kufanya miujiza, kutembewa na Mungu, kutendewa na Mungu. Si ujifunze kanuni. Shortcut will kill you guys. Shortcut inapoteza. You need shortcut blessing, shortcut things. Itakosti. Mungu hatoi vitu bwerere. Mungu sio free ATM machine. Kwa hivyo ukienda tu pale papa, ukiweka kadi pale vitu vinatoka. Mungu anakuambia no, I have everything here. Na kila baraka unayoitaka, lakini nakutaka kwanza uende ukasugue goti, ukaombe, unionyeshe juhudi yako na imani yako katika kwangu mimi, lakini pia na ufahamu kuhusu mimi. So ni maarifa pekee ndio ambayo yanawafanya mnabaki hapo mlipo. Siku mkijitambua na mkajua ninyi mnatakiwa kwenda kwa Mungu wenu, mkaomba, mtaweka na mkaweka mafuta, keki zenu, chumvi pembeni, na mkabaki na Mungu na jina lake Kristo Yesu tulopewa, kwa sababu kwa hilo tunapata vyote. Amesema mkiniomba jambo lolote kwa jina langu, kwa mapenzi yangu, hilo mtalifanya. Sio kwa mafuta, sio kwa chumvi, sio kwa maji, sio kwa keki, hilo mtalifanya. So it's the name of Jesus that has power to give you whatever you need. Sio chumvi, sio mafuta. Chochote unachokitaka kwa Mungu kinawezekana, lakini kuna kanuni, sio hizo shortcut tunazotumia. Na hii itawachelewesha sana mpaka mtakapofika hatua ya kukua na mkajua kwamba hizo ni biashara za watu, na mkaona vile ambavyo wanaendesha magari mazuri, nyinyi mnataka kuwa maskini. Wanajenga majumba mazuri ya kifahari, nyinyi mnataka kuwa maskini. Mtaacha kufanya hizo biashara. Na bahati nzuri wewe unanisikia ukiwa unaishi, kuna wenzako wameshakufa, wamepoteza muda na wameenda motoni kwa sababu hawajawahi kuokoka. Walichofuata kweli ni hizo baraka. Lakini wewe unanisikia saa hizi, badilisha saa hii, tafuta kanisa linalofundisha neno la Mungu, kaa jifunze neno la Mungu. Mbona kabla ya mtumishi kuja ulikuwa unaishi? Okay, amekuja amekuongezea nini? Kuna matajiri wangapi ambao wameongezea kwa sababu ya mafuta ya upako? Wako wangapi? Si unadanganywa vitu vya ajabu, tunaombea birthday yako. Birthday yako unaiombea, siku yako kuzaliwa unaiombea. Yaani Mungu ameshakuleta duniani. Kuna matajiri kibao hawajawahi kuombea birthday zao na ni matajiri. Wewe unadanganya tu ukiokoka uombee birthday yako, siku yako ya kuzaliwa. Uombee siku yako ya kuzaliwa. What for? Watu wa Mungu, acheni kuingia kwenye mitego ya shetani. That's Babylon system. Kunufaisha wachache na kuwanyonya wengi, na hamjaelewa.